Tuangazie taarifa nyingine kutoka kaunti ya Busia ambapo wakazi wa Chepkunyai kaunti ya Busia wamelalamikia uchafuzi wa maji na shule ya upili ya wavulana ya Nambale. Kamila Akech anatuarifu kwa kina.
Hali siyo hali tena kwa wakazi wa Chepkunyai kaunti ya Busia, kwani uchafuzi wa maji na shule ya upili ya wavulana ya Nambale kupitia vinyesi vinavyomwaga ovyo ovyo umewatia wasiwasi sihaba, wengi wakisema kuwa wao hutumia maji hayo kuendeleza shughuli zao za kila siku.
Mama anatumia maji kufua, mama anatumia maji kupika na mama anatumia maji kuosha vyombo. So wakati iko chafu hivi hatuwezi kuitumia kwa sababu hata juzi tumekuwa na kwa nyumba yangu kumekuwa na outbreak ya ugonjwa. Tumbo inauma watoto wangu, nimejaribu kupeleka hospitali kwa sababu ya hii maji. Kwa sababu tulikuwa tunaitumia. Tulikuwa na maji hapa akatufungia. So hii ndio tunatumia kwa saa hii na imeshaharibika. Sisi sijui tutaanzia hapa na tutatumia maji gani? Inatusumbua sana kwa muda mrefu. Na wamemwaga kwa muda mrefu. Ilikuwa ni Monday usiku. Wakati tulikuwa napita kwa barabara hapo nikapata vijana walikuwa wanafungua maji hapo hiyo saa 3 kuelekea saa 4 hivi. Nikajaribu kueleza kwamba kwa sababu gani mnafungua maji, hawakunijibu, walinyamaza tu na wakaendelea na kazi yao. So mimi nikapita tu hiyo usiku, asubuhi kuja nikapata wameshaifungua hiyo uchafu imeteremka huku chini, imetuchafulia huku mtoni zetu. Sasa sisi hatuna mahali pa kutumia maji.
Wakizungumza na vyombo vya habari, wakazi hao walirai serikali kutafuta njia mbadala ya kuondoa vinyesi hivyo ili kuzuia uchafu huo kufikia maji hayo ambayo yanatumika na wakazi wengi katika eneo hilo.
Tunaumia sana. Tafadhali kama serikali itatusikia, wakuja watu waongeleshe hii shule, wafunge hiyo, kama ni hiyo septic waifunge, ama walete exhaust kuje ichote ili tusikue ikakuja katubikia sisi huku chini. Sisi ndio tunaumia. Huyo principal hajui vile watu wanasikia huku chini. Na huku kuna maboma mengi sana. Tuko karibu 10,000 hapa. Boma yako hapo mengi sana. Na watumie maji na wanategemea maji. So ikiharibika sisi tunasikia vibaya sana.
Hata hivyo, akina mama ambao mara kwa mara huteka maji hayo wamelalamika, kwani baada ya kuyateka na kuyatumia, jamaa wao hulalamika kuugua maradhi na hata kuendesha. Na sasa wameiomba shirika la afya bora kuingilia kati kutatua masaibu hayo.
Sisi wamama ni wapishi wa jikoni. Wakati tunaenda mtoni, unaona maji imebadilisha rangi, imekuwa nyeusi. Inabidi tuchote juu sasa tunaona tu ni maybe ni mvua ndio imechanganya maji imefanana hivyo. Lakini wakati unapoanza kutumikia unasikia iko na harufu. Tunapokunywa hii maji tunapata ile diarrhea, watoto wanaendesha, mama anaendesha. Tukijaribu hata kuambia waume zetu wanasema, "Ah, nyinyi nanyi mmezoea kila siku ni tumbo tumbo." Hasa kutoka leo pia watu wa afya bora watujali huku chini Siekunya, tunawaomba mahali waliko watujali, wajali watoto wetu, wajali sisi wa mama na wababa wetu pia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Kamila Akech.